Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma kamera ni Joseph Shanga J19, na ripoti zinatokea katika bwawa hili ambalo unaliona hapa kata ya Nala jijini Dodoma. Taarifa ambazo tumezipata kutoka katika bwawa hili ni taarifa za kifo cha mtu mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 58 na jina lake linafahamika kwa jina la Joseph Mbwanga, na huyu ni mkazi wa eneo hili hili. Sasa mkuu wa upelelezi wa jiji la Dodoma amesema kwamba mtu huyo alikuwa kilabuni akinywa pombe za kienyeji, lakini mpaka sasa hawajabaini mtu huyo kwa nini amekuja kufariki katika bwawa hili na kwenye kina kirefu cha maji. Kwa sasa hivi wanasema wanasubiri daktari kwa ajili ya uchunguzi ili waweze kubaini ni sababu zipi zinazopelekea mpaka mtu huyo kufariki, lakini wamemchunguza, wamegundua kwamba yuko vizuri, kwamba hajachukuliwa viungo vyake vyovyote. Kwa hiyo viungo vyake vyote vipo na ana majeraha yoyote kuonyesha kwamba amepigwa, la hasha, kwamba amefariki tu akionekana yuko tu vizuri bila majeraha yoyote. Na hapa hii ripoti ndio inatuonyesha zaidi namna ambavyo wanavyotoa mwili kwenye bwawa hili na namna wananchi jinsi walivyoshikwa na majonzi kutokana na kifo cha huyu mzee ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 58. Kumbuka kwamba ni mkazi wa eneo hili la kata la Nala, jirani kabisa na bwawa hili. Sasa daktari tayari ameshafanya uchunguzi wake na tuko naye hapa, anaitwa Habib Shabani, daktari wa kituo cha afya cha kata ya Nala. Daktari, habari?
Salama za kwako?
Safi, uko njema?
Niko njema, asante.
Pole na majukumu. Wewe kama daktari, ni kitu gani ambacho umekibaini?
Kwa nilivyoangalia mwili ni kwamba hauna majeraha yoyote kama ya kusadika kwamba nikapigwa ama kaanguka, lakini kwa jinsi inavyoonekana mwili ulivyo unaonekana kwamba kwa kuwa amekaa siku 3 ndani ya maji, kuna yale mabadiliko yanayoonekana kwa nje ni sawa kwa mtu ambaye amekaa kwa mwili wote unaokaa siku 3 ndani ya maji unategemea kupata mabadiliko hayo. Na cha zaidi tu baada ya hapo, kwa kuwa hana jeraha lolote, tunategemea kwamba kifo chake kinaweza kuwa kimesababishwa sana na kuzama kwenye maji, na vile vile ukitegemea kwamba alikuwa inavyosemekana kwamba alikuwa ametoka kunywa. Kwa hiyo hata kama alizama kwenye maji, basi alile uwezo wa kwenda kujiokoa alikuwa hana, na ndio maana hapo ikapelekea pumzi kukosa na kupoteza uhai.
Okay. Sawa, lakini lile bwawa inaonekana sio maji ambayo yanaweza akakuvuta. Kwa nini sasa amekutwa kwenye kina kirefu kule?
Sasa ndo hapo kwamba inawezekana wewe wakati anaenda anafika kule ni kwamba haitajiki kwa mtu ambapo umeshalewa, na kama amelewa hana uwezo wa kujisaidia, na ile uwezo wa kujisaidia ikikosekana ni kwamba hata kama amelala alianguka kwa kutumia, kama alianguka na akaangukia kwenye maji, hata kama ni kidogo, na maana aliyavuta yale maji na alikosa pumzi. Ndio kikubwa ambacho kilichopelekea kifo chake.
Wewe kama mtaalamu wa eneo hili la kata la Nala, ukiwa unawasaidia watu wengi sana, unawafahamu wengi, pengine ushauri wako ni wa upi ambao unatoa kwa wakazi wa Nala?
Ningependa kwamba katika kama ni tuwe makini kwa shughuli zote za kila siku, na vile vile kwenye hasa na tuwalinde kwa sababu hilo sio tukio kama la kwanza, ni mradi. Tuwe makini na tu zaidi kuwe makini kwenye bwawa letu, kwa sababu saizi ni kipindi cha mvua, ni madimbwi yoyote yale ya maji, sawa? Na mtu ukishajijua kwamba mkiona mtu ameshalewa na ni kwamba huyu kiakili hayuko sawa, kwa maana tunaamini kwamba hata walevi ama watu wenye matatizo ya shida ya akili, tusijaribu, tusiruhusu hawa watu kuweza kusogelea maeneo yenye madimbwi na maji. Na vile vile napenda kwamba ushirikiano wa wanakijiji na wakazi basi uendelee vile vile kama ulivyo.
Na sasa tupo na diwani wa kata ya Nala, naye atuambie kuhusiana na tukio hili kwa ujumla.
Ndio, ndio hivyo. Mimi mwenyewe nimepata taarifa siku ya leo kwamba kwanza nilipata taarifa kwamba kuna mtu amepotea anatafutwa, nani ndo akaniambia Bwana Joseph huyo Mbwanga. Lakini alimaarufu jina linalofahamika vizuri mtaani anaitwa Mzogole. Ndio jina lake ambalo kila mtu analifahamu. Amepoteaje? Wakanieleza kwamba toka juzi haonekani. Basi na wakanihakikishia kwamba bado watu wametawanyika kwa ajili ya kusachi, labda wanaweza wakampata eneo lolote. Baada ya muda kidogo ndo nikapata taarifa kwamba huyu mtu ameshampata na yuko ndani ya maji kwenye hilo bwawa.
Basi ndo tukaja hapa, polisi wakapewa taarifa, kweli tumeshuhudia ameopolewa kwenye maji akiwa tayari amekufa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo ndugu yangu.
Ndio, kuna tukio limetokea la mzee wetu kukutwa akiwa amefariki ndani ya maji, na tunashukuru kwa sababu tumeshirikiana na jeshi la polisi, tumeweza kutoa ule mwili, tumeshirikiana na daktari, wameweza kukagua ule mwili na kwamba kifo cha mzee wetu ni kimetokana na maji. Hakuna taarifa nyingine wala taharuki nyingine ambayo imeweza kujitokeza. Na baada ya hapo utaratibu wote umefuatwa na ndugu walimwelezea kwamba wapewe mwili wao ili wakaweze kumpumzisha ndugu yao. Ndio.
Sawa, inasemekana kwamba mzee siku ya Jumatatu alikuwa kilabuni akinywa pombe za kienyeji na leo ndo mwili wake umeukuta hapa. Na hivyo vilabu vipo jirani kabisa na ofisi zenu.
Taarifa za awali nilizonazo ni kwamba amepotea, hajaonekana leo ikiwa ni siku ya tatu. Kwa swala la kwamba alikuwa kilabuni akinywa pombe siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu nafikiri vilabu vinafunguliwa jioni na wakati mwingine tunakuwa tumeshaondoka eneo la kazi. Kwa hiyo siwezi kuthibitisha kwamba alikuwa amekunywa na sijai kukutana na mzee huyo akiwa amelewa au vipi. Kwa hiyo inawezekana wanaomfahamu zaidi wamesema hivyo, inawezekana ndivyo ilivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, hili bwawa linaonekana kuwa tishio na limezungukwa na makazi ya watu. Nyinyi kama serikali wa eneo hili, pengine mna utaratibu gani wa kutoa maelekezo katika hili bwawa?
Mara nyingi tumekuwa tukitoa maelekezo kwa watu kwamba kuchukua tahadhari, na haswa kipindi cha mvua nyingi. Tunatoa tahadhari wananchi kuchukua tahadhari kwa sababu tayari huko pembeni kuna watu wanalima mboga. Hata marehemu pia nasikia ana bustani zake ziko huko pembeni ya bwawa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawapa tahadhari, na hata pia zoezi la uvuvi tulishalisitisha kwa muda kwanza, watu wasiingie kuvua na nini, kulingana na kwamba inasemekana bwawa linazidi kuchimbika kwenda chini. Na pia kuna nguzo za umeme ziko pale. Saa zingine umeme na maji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hatuwezi jua kitu gani kinaweza kutokea. Ndio.
Nikivuta kumbukumbu zangu, inaonekana eneo lako la Nala kumekuwa na matukio mengi mengi ya vifo, mengine kama haya ya mtu kufariki mwenyewe kwenye maji, lakini mengi ambayo tumekuwa tukiyaripoti ni ya mauaji. Hebu tuambie sababu zipi ambazo zinapelekea eneo lako hili kuwa na majanga majanga?
Naomba nisizungumzie hilo, siwezi kuthibitisha chochote kwa sababu naomba nizungumzie tukio lililopo leo ambalo ndo tumekutana na mmenikuta, lakini kwa mengine sidhani kama naweza nikatoa taarifa zozote.
Sawa, asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni mtendaji wa kata ya Nala hapa akizungumza kuhusiana na tukio hili la kifo cha mzee Joseph Mbwanga ambaye amekutwa ndani ya maji akiwa tayari ameshafariki. Na taarifa kama ulivyosikia kwamba mzee huyo wamemkuta kwenye bwawa kwenye kina kirefu cha maji na jeshi la polisi ndio walienda kumtoa hapo, na sasa hivi mwili umepelekwa nyumbani kwake kwa ajili ya maziko baada ya daktari kufanya uchunguzi na jeshi la polisi kufanya uchunguzi wake. Kupitia ripoti ya Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera alikuwa ni Joseph Mshanga J19.